Alwajhu thani, wajhi wa pili, fi qawli ta'ala wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu. Wa ajallu an-ni'mati al-islam, neema kubwa katika maisha ya mwanadamu ni Uislamu. Lau mtu akikuuliza kwamba katika maisha yako unajivunia nini, unamwambia wallahi najivunia na Uislamu. Kuna watu siku moja walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mabedui walikuja kwa Mtume wakasema amanna, wakasema sisi tumeamini. Mtume akaambiwa na Allah kwamba awaambie kwamba nyinyi bado hamjaamini. Kwa nini? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, uimani haijaingia, nyinyi bado hamjaamini, lakini semeni kwamba tumesilimu. Lakini ni nini lengo la wao kusema kwamba amanna? Kwa nini wanaenda kumwambia Mtume kwamba ya Rasulullah, sisi tumeamini? Allah akaelezea, anamwambia Mtume kwamba hawa mabedui hawa kusema maneno haya, yamununa alaika an aslamu, wao wanajigamba kwako kama wao wamesilimu. Kivipi? Yani kwa maana wao wanaona kule kusilimu kwao na kutoa kwao sadaka msikitini au sadaka kwa ajili ya jihadi au kwenda kwao jihadi fi sabilillahi azza wa jalla, wanaona faida inarudi kwako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamununa alaika an aslamu, hawa mabedui wao wanaona kuingia kwao katika Uislamu na kujitolea katika Uislamu na kupambana kwa ajili ya Uislamu, wanaona faida ni yako wewe Muhammad. Sasa waambie la tamunnu alayya islamakum, kwamba msije mkaona kwamba Uislamu wenu nyinyi kusilimu kwenu na kutoa sadaka na kufanya kadha na kadha kwamba hizo neema zinakuja kwangu. La, abadan. Ukitoa sadaka msikitini, ukasaidia maskini, ukajenga msikiti, ukamlipa mwalimu wa madrasa au ukamlipa imamu au ukafanya kheri mbalimbali, faida hairudi kwa mtu yoyote, inarudi kwako mwenyewe. Bali jambo ambalo ni kubwa ambalo unatakiwa Muislamu ujivune na ujigambe, balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman in kuntum sadiqin, bali Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni nyie neema pale ambapo amekuongozeni katika Uislamu. Wewe ukawa Muislamu ni neema kubwa, Allah akakuongozeni ikiwa nyinyi ni wa kweli. Ikiwa nyinyi ni wa kweli, jueni hilo kwamba neema kubwa ambayo mmeipata ni kwamba Allah hadakum ila alislam, amekuongozeni katika Uislamu. Sasa huu Uislamu, Allah miongoni mwa ubora wa Uislamu huu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametutimizia neema yetu hii ya Uislamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, siratullahi alladhi an'ama Allahu alayhim. Huu Uislamu ni njia ya Allah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha juu yao minan nabiyyin, manabii, wasiddiqina, washuhada, wasalihin. Allah akakuneemesha na wewe akakujalia kama umepata Uislamu utakuwa pamoja na al-anbiya war-rusul. Insha Allah utakuwa pamoja na al-anbiya war-rusul. Kwa nini? Lianna hadaka Allahu au lianna Allah hadaka ila al-Islam, kwa sababu Allah amekuongoza katika Uislamu. Wewe ni Muislamu, Allah amekuongoza. Kwa hii ni khairi umeipata.